Yesu asifiwe baba. Mungu akubariki sana. Naomba nikupe mkono kwanza. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Ni mwaka mwingine mpya kabisa. Tunaomba ujitambulishe tu kwa kifupi jina lako na unasali wapi, lakini pia utueleze umeupokeaje mwaka huu 2022.
Kwa jina naitwa Paulo Muliani, ninasali katika kanisa la TAG Ukonga. Kipekee namshukuru Mungu kwa namna ya kipekee, kwa namna ambayo ametulinda, ametupigania kanisa kwa ujumla, hata familia moja moja, na hatimaye tumeweza kuvuka mwaka huu. Si jambo rahisi, bali ni neema za Mungu tu zimetufanya hata tumeweza kufikia mwaka huu. Jina la Bwana na libarikiwe.
Tunamshukuru Mungu pia tumepata neno la mwaka ambalo ni Yeremia 50:34 na mchungaji akawa amelifafanua vizuri kwamba ni mwaka wa kutetewa na Bwana. Wewe unafikirije Bwana atakutetea kwa kiwango gani? Kwa vile expectations zako zilivyo, Bwana Yesu atakutetea wewe kwa mambo gani hasa?
Neno la Mungu linasema si kwa kusikia tu, bali kwa kulitendea neno kazi. Tukilitendea neno kazi, hakika tutamuona Mungu na atatubariki katika maisha yetu.
Basi tunashukuru sana baba. Heri ya mwaka mpya. Mungu akubariki. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Karibu sana. Sisi tunatamani kufahamu jina lako na unasali wapi. Kwanza tuambie kwanza jina lako.
Kwa jina naitwa David Kimesu Lucas, nasali TAG URC Ukonga Revival Church.
Tunashukuru sana. Tumeona ni mwaka mwingine mpya ambao Mungu ametupa. Wewe kwa upande wako umeupokeaje mwaka huu?
Kwa kweli nimepokea kwa furaha sana, hasa nikifikiria uzima nilionao hadi kipindi hiki, kwangu imekuwa ni neema kubwa sana. Tumepita katika changamoto nyingi hasa za magonjwa na mambo mengine, kwa kuwa na afya na uzima katika mwaka huu mpya kwangu ni neema kubwa sana. Kwa hiyo nimepokea mwaka kwa furaha kwa sababu nina afya njema.
Amina. Basi tuambie matarajio yako ni yapi katika mwaka huu 2022 kama vile ulivyoingia?
Matarajio yangu makubwa yatakuwa kama alivyo kwenye mstari ambao mchungaji leo kafundisha, mchungaji pia Mwaipopo kutoka Yeremia 50 mstari wa 34, kwamba Bwana ni mkombozi wao naye atawatetea kwa bidii. Kwa hiyo natarajia kutetewa kwa bidii na Bwana katika mwaka huu, na Bwana atakuwa mkombozi wangu katika kila pito lolote lile.
Amina. Mungu akubariki sana. Ubarikiwe. Wadada warembo, warembo wa Yesu, Bwana Yesu asifiwe. Mmependeza kwanza. Yaani mmependeza sana sana sana. Naona 2022 imeanza vyema kabisa. Naomba mnitajie majina yenu na mnasali wapi?
Bwana Yesu asifiwe. Mi naitwa Lightness Spia Mwaipopo, nasali TAG Ukonga Revival Church kwa mchungaji Spia Mwaipopo. Yeah.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Judith Kemesu au Mrs. Kemesu, na abudu Ukonga TAG kwa mchungaji Spia Mwaipopo.
Amina. Kwa kulingana na mwaka huu ulivyoingia, labda ningependa kujua, tungependa kufahamu ni mmeupokeaje mwaka huu 2022 na matarajio yenu ni hasa ni yapi katika mwaka huu mpya ambao umeingia siku hii ya leo?
Kwa kweli tumeupokea mwaka vizuri na pia tunatarajia kwamba Mungu atazidi kutenda zaidi ya hapa, kwa sababu mpaka tumefika leo sio kwa akili zetu, lakini ni neema tu ya Mungu. Kwa hiyo tunategemea neema zaidi ili tufike mwaka vizuri, tu hivyo yani tuendelee vizuri katika Yesu na tuinuke tena upya na tufanye kazi yake kwa
Amina. Kwako Mrs. Kimesu.
Amina. Kwa kweli mwaka huu nimepokea vizuri na ninamwona Mungu katika mwaka huu wa 2022 utakuwa ni mwaka ambao ni wa tofauti kuliko miaka mingine yote. Kwa kweli tumepokea vizuri na tunaamini kwamba Mungu ataonekana na tutashinda tena na zaidi.
Amina. Basi wadada warembo hapo wanatuambia hivi, tutashinda na zaidi ya kushinda. Mungu awabariki sana.
Amen.
Amina. Heri ya mwaka mpya. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu siku ya leo tuko na dada yetu, atatuambia jina lake, lakini ni mmoja kati ya watu ambao wanatufuatilia katika Social media ambayo ni ya URC Media ambayo inakuwa inarusha matangazo yake live katika ibada zetu za kila siku. Kwa hiyo tuko naye hapa siku ya leo, kwa kweli ni furaha yetu sisi kumuona tena yupo hapa Tanzania. Nafikiri atatuambia jina lake na pia yeye anaishi wapi kwa sasa, na hayo mengine tutamuuliza tena zaidi.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Nora Kabalika Proctor. Ninaishi Uingereza, mji wa London. Nimeishi kule miaka mingi, miaka 23 karibu. Lakini kila nikiwa Tanzania ninaabudu hapa URC Ukonga.
Tumeona wewe ni mmoja kati ya watu ambao wanatufuatilia sana katika social media. Na unajisikiaje kuwa unaabudu kupitia ile URC Media katika mfumo wetu wa TV kila siku? Huwa tunapata taarifa kwamba dada Nora anatufuatilia. Hebu tuambie wewe unajisikiaje?
Kwa kweli huwa najisikia raha sana, yani huwa najisikia kama nipo hapa. Huwa sijisikii kama niko mbali. Yani hata nikiwa nyumbani kwangu niko UK, lakini huwa najisikia kama niko hapa ninaabudu na nyinyi. Yani paka kuna wakati huwa nasahau kama niko mbali, naona kama niko katika, niko kanisani. Pia huwa na uwepo wa Mungu huwa nausikia hata nikiwa mbali, ambayo inaonyesha kwamba yani Mungu yuko popote na kwamba hii sehemu iko anointed. Yeah, so huwa najisikia kwamba siko mwenyewe, niko na ndugu zangu, nipo kanisa ambalo ninalipenda, ambalo ninamwabudu Mungu wa kweli.
Amina, Mungu akubariki sana. Tunaona sasa hivi ni mwaka mpya umeingia na tunamshukuru Mungu kwa kweli kwa siku hii ambayo ametufikisha. Labda wewe kwa upande wako umeupokeaje mwaka huu, mwaka 2022?
Nimeupokea kwa furaha sana, pia nimeupokea kwa imani na amani, nikijua kwamba Mungu anaenda kututetea tena, atatupigania tena. Na kwamba utakuwa mwaka mzuri kwa sisi wote, na kama mchungaji alivyosema kwenye ibada kwamba wale ambao watashikana na Bwana utakuwa ni mwaka mzuri. Kwa hiyo kweli nimeupokea kwa moyo wote. Ninaamini 2022 to be a much better year than 2021.
Thank you. God bless you. Tunakupenda sana URC Ukonga.
Na mimi nawapenda sana. Asante sana sana. Nawapenda sana. Asanteni sana. Thank you.
Mungu akubariki.
Mungu awabariki sana.
Tunashukuru Mungu kwa sababu tumeona washirika mbalimbali wa kanisa hili la Ukonga Revival Church ambao wameweza kutupa mambo mbalimbali kuhusiana na mwaka uliopita, lakini pia mwaka huu wa 2022. Tunamshukuru Mungu sana, lakini pia tuko hapa kama URC Church kukutia moyo kutokana na neno ambalo amelitoa mtumishi wa Mungu Reverend Spear Mwaipopo, ambapo ametupa neno la mwaka ambalo linatoka katika kitabu cha Yeremia sura ya 50 na mstari wake ule wa 34. Ni usome, unasema kwamba mkombozi wao ni hodari, Bwana wa majeshi ndilo jina lake, yeye atawatetea kwa bidii apate kuistarehesha nchi na kuwatambua wakaao katika Babeli. Hilo ni neno letu la mwaka ambalo tumepewa na mtumishi wa Mungu baba yetu Reverend Spear Mwaipopo. Nafikiri hilo neno litakwenda kufanya kazi kwa wale watu ambao watasimama na Bwana kama vile alivyosema. Basi tunashukuru sana. Endelea kutufuatilia katika YouTube channel yetu ambayo inaitwa URC Ukonga TV. Pia vile vile usiache kusubscribe katika channel yetu, lakini vile vile tunapatikana katika Instagram page kwa jina la URC Church, lakini vile vile tunapatikana katika Facebook ambayo tunapatikana pia kwa jina la URC Church. Kwa hiyo Mungu akubariki sana, endelea kutufuatilia kila siku. Jumapili tuna ibada mbili, ambayo ya kwanza kabisa inaanza saa 1 kamili mpaka pale saa 4, lakini vile vile ya pili inaanza mida ya saa 4 mpaka pale saa 7 mchana. Lakini vile vile tuna ibada zetu za katikati ya wiki siku ya Jumatano pamoja na Ijumaa. Siku zote ni saa 10 kamili unatakiwa uwe kanisani. Mungu akubariki. Basi majina yangu ninaitwa Witness Spear Mwaipopo wa URC Ukonga TV. Asante kwa kutufuatilia.